Bado tupo kwenye eneo hili la Chinangali ambalo linapatikana wilayani Chamwino kwenye mradi mkubwa kabisa wa uwekezaji wa serikali chini ya Wizara ya Kilimo. Tumepita kwenye moja ya shamba kubwa lenye takriban ekari 200, kilimo cha mboga mboga kinapatikana pia hapo. Tupo kwenye bwawa kubwa zaidi hapa ambalo ndilo linahudumia katika eneo la umwagiliaji pale. Kwanza tutaka tufahamu namna ambavyo bwawa lenyewe linafanya kazi, lakini kina chake, namna ambavyo linahifadhi maji. Kwanza tuanze kwa kujitambulisha na karibu sana.
Ya, asante. Naitwa Gideon Matonya, ni bwana shamba au farm manager wa BBT Chinangali. Bwawa hili lina ukubwa wa kuweza kuchukua maji lita milioni 25 mpaka milioni 30 likiwa limejaa kabisa, na linaweza kuhudumia shamba la eka 200 kwa wastani wa siku 15 mpaka siku 20 kama litakuwa halijazwi.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa sababu tulivyotengeneza hapa ni kwamba kuna visima vitano ambavyo vinakuwa vinahudumia bwawa hili. Kwa hiyo vile visima vitano vyote vinakuwa vinaingiza maji kwenye bwawa.
Ndio.
Kwa wakati tukivuta maji kupeleka shambani, lakini pia kuna maji mengine yanakuwa yanaingia kwenye bwawa.
Ndio.
Kwa hiyo ukubwa huo wa bwawa lote hili unaweza kuhudumia hizo eka 200 mfululizo, kwa sababu maji yanakuwa yanaendelea kuingia kila mara.
Ndio.
Lakini materials zilizotumika hapa kujengea bwawa hili ni hii plastiki wanaita dam liner.
Ndio.
Dam liner ni material ambazo ni za kudumu, kwamba ukishakuwa umeweka hapa namna hii, labda uje ukate mwenyewe, lakini haiharibiki kwa jua, haiharibiki kwa maji, kwa mvua.
Ndio.
Kwa hiyo ukishaweka hapo inakuwa ni ya kudumu, tofauti na ingekuwa ya kujenga ile na simenti, kwamba kila mara baada ya muda fulani unapata ufa na nini, lakini hii ni kitu cha kudumu, ukishakuwa umeweka umeweka.
Ndio. Na pengine mkiwa mnahitaji kulijaza sasa bwawa hili takriban hizo lita milioni 20, 25 mpaka 30 kwa visima hivyo vitano, natumia siku ngapi?
Ndio. Tunapokuwa tunaanza kwanza, huwa tunataka kwanza kuanza kabla hatujaanza kuvuta kupeleka shambani, tunalijaza kwanza.
Ndio.
Vile visima pale chini tulivyovichimba vina maji, kiwango cha maji tofauti.
Ndio.
Kingine kinatoa lita 18,000 kwa saa, kingine lita 8,000 kwa saa, kingine lita 12,000 kwa saa. Kwa hiyo vyote vinatoa maji kwa mfumo huo. Sasa kwa namna ambavyo mainjinia wameitengeneza ni kwamba wamekwenda kuunganisha vile visima vyote vitano, vinakuwa vina pampu maji, lakini kuna mahali ambapo vinaunganishwa nguvu, vyote inakuwa imeitwa na bomba moja liko upande wa pale juu, vinakuwa vinaingiza maji huku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo ukichukulia wastani wa lita 12,000 kwa saa, maana ukipampu kwa saa 8 utapata karibu lita 100,000 hivi kwa siku.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukapiga hesabu sasa mpaka ufikishe lita milioni 20 kwa siku moja, una hizo lita 20,000, lita 100,000, lakini kwa siku labda mwezi mmoja au siku 40 unakuwa umejaza.
100,000. Ndio. Bwawa linakuwa limejaa hili.
Yes.
Kwa hiyo na ili lijae italazimu takriban mwezi mzima kuweza kusubiri.
Yeah.
Shughuli za umwagiliaji kule zinakuwa zinaendeleaje pengine?
Ndio maana tumesema kwanza kabla,
Ama tunakuwa tunachukua wakati linajazwa
hapana, tunachoanza kukifanya ni kwanza kujaza.
kwanza?
Likishakuwa limejaa ndipo sasa tunakuwa tunaanza kutumia huku tukiendelea kujaza. Kwa hiyo shughuli ya kurudishia maji kwenye bwawa inakuwa ni endelevu huku tukiwa tunavuta maji kwenye bwawa kupeleka shambani.
Na yanatokaje hapa sasa kwenda kwenye mashamba?
Okay. Ya, tuna pampu kubwa mbili kubwa sana zenye uwezo wa kupeleka maji kwenye shamba zima la eka 200 kwa wakati mmoja.
Ndio.
Ziko pampu pale kwenye pump house, na mnavyoweza mkaona mabomba ni makubwa sana ile ya inchi 8 ambayo yanavuta maji kutoka kwenye bwawa kupeleka shambani.
Ndio.
Lakini hizo pampu pia zinataka umeme mkubwa, ndio maana unaweza kuona kwamba zinakuwa zina transformer ya kwake inayojitegemea kwa ajili ya umeme wa pampu hizo tu, kwamba umeme huo hautumiki sehemu nyingine zaidi ya pampu hizo peke yake.
Ndio.
Kwa hiyo ni uwekezaji mkubwa ambao umefanyika kwa ajili ya kuweka hizo transformer na kuingiza umeme pale, lakini pia project nzima inataka energy kubwa sana kwa maana ya umeme kwa ajili ya kurani kupeleka hayo maji kwenye hizo eka 200.
Mpango wa serikali ni mpango mzuri, mpango wa uwekezaji, mpango wa uwezeshaji kwa vijana kupitia mradi mkubwa kabisa huu wa BBT.
Yeah.
Lakini kwenye hesabu za uchumi, namna ambavyo mna facilitate shughuli zenu hapa kwa maana ya uzalishaji na kinachoingia kuanzia kwenye bwawa mpaka mnafika kule shambani, mazingira yakoje?
Kwa maana ya uchumi, je, shamba linaweza likarudisha hiyo pesa ambayo imewekezwa?
Uchumi ndio. Yes.
Kwenye upande wa huku eka 200 tuko na uhakika sana kwamba tutakapoanza kuwa kwenye full operational, tukishakuwa tunalitumia shamba lote la eka 200, hiyo pesa ina uwezekano mkubwa sana wa kurudi, na wala haitachukua muda mrefu kusema labda miaka 5 ndio pesa itarudi. Hapana. Ndani ya misimu miwili ya horticulture unaweza kurudisha hiyo pesa, kwa sababu eka 200 kwenye horticulture ni nyingi sana, nyingi mno.
Mpango umeuanza mwaka gani?
Mpango umeanza mwaka juzi 2023.
Ndio.
Yeah.
Ambapo mwaka 2022 uzinduzi rasmi ndio ulifanyika, mwaka uliofuata mkaanza shughuli.
Yeah. Tukawa tumeanza shughuli, yes.
Lakini tunasema mafanikio yanaonekana.
Yeah, yapo, ndio maana mnaona kuna mazao kule yanaendelea, lakini tumesema kwamba shamba likiwa full operation, kwamba likiwa sasa lina mazao kwenye eneo lote. Sasa hivi tunaona kwamba bado transformer haijawekwa na nini, kwa hiyo bado pampu inatumika na generator pale.
Ndio.
Kwa hiyo tukishakuwa tumeruhusiwa sasa kulitumia shamba lote la eka 200, tukapanda mazao tunayokuwa tunayahitaji kwa misimu ambayo inakuwa inahitajika kwenye horticulture, maana hili shamba lina uwezekano wa kurudisha hiyo pesa na likaanza kuwa na faida kwa muda huu.
Mna ekari nyingi zaidi ya 1700 kwenye mpango huu wa uwekezaji mkubwa kabisa wa serikali hapa Chinangali.
Yes. Na hapa Chinangali, yes.
Kisima na hiki kimoja ama kuna mpango mwingine zaidi ya kisima hiki?
Bwawa unamaanisha?
Kwa maana ya bwawa, yes.
Okay, kwa hapa eka 200 hii bwawa linatosha. Tumeona kwamba lita milioni 25 mpaka milioni 30 inaweza kuhudumia eka 200 kwa angalau siku 15 mpaka 20 bila kulirudishia maji. Lakini kuna mpango mwingine ambao unaendelea kwenye shamba kubwa la eka 1000, tunaita eka 1000, lakini ni zaidi ya eka 1000.
Ndio.
Kule tumeona bwawa moja, lakini kuna mengine matano yatachimbwa kwa sababu kule maji yanayohitajika ni mengi sana. Na mfumo wa umwagiliaji kule hautakuwa kama huu wa drip. Huku tunatumia kwenye eka 200 tunatumia drip irrigation, lakini wanasema umwagiliaji wa matone, lakini kwenye shamba kubwa kule tutatumia mfumo mwingine unaitwa center pivot.
Ndio.
Center pivot ni ule mfumo wa unakuwa kuna mabomba marefu yanakwenda mpaka kule, alafu yanatembea yakimwagilia kutokea juu. Kwa hiyo inakuwa kama mvua lakini ni center pivot. Alafu inakuwa huku chini kuna matairi yanakuwa yanatembeza lile bomba linatembea. Kwa mfumo ule unataka maji mengi zaidi kuliko huu ambao unatumia matone, sababu huu unakwenda kuweka tone moja moja pale kwenye mche ambapo umeweka, lakini ile itamwagilia eneo lote kuwa covered.
Naam. Nipo na mtaalamu wa kilimo hapa, tunazungumza masuala kadhaa yanayohusu kilimo, na niseme tu kwamba wakati wa kilimo mambo huwa ni mengi, lakini msingi ni kwamba lengo la serikali kufikia mwaka 2030 sekta ya kilimo iweze kuingiza pato la taifa angalau kwa wastani wa 10%.
Ndio. Ndio.
Ninyi vijana mmekabidhiwa mradi mkubwa kabisa huu wa BBT muweze kuuendesha. Tunafikia malengo hayo
Yeah, tunafikia. Tuna uhakika sana tunaweza kufikia.
kwa mpaka kufikia mwaka 2030 inawezekana kabisa kupitia BBT na mpango mwingine wa maeneo mengine wa miradi ya kilimo kuweza kufikia target ya serikali kwa 10%.
Sababu tunaweza kufikia. Tunaweza kwa sababu mpango huu hapa ilikuwa ni kama pilot, ndio ulianzia hapa, lakini mpango wa BBT ni mkubwa zaidi.
Hongereni sana. Ndio.
Hapa hapa ndani ya Dodoma tuna eneo lingine linaitwa Ndogoe ambapo kuna eka 11,000 ambazo nazo pia zipo kwenye mpango huu wa kilimo, na kuna vijana wako zaidi ya 300 wapo kule wanaendelea na hii kazi, na kazi zingine za kuingiza mabomba kama hapa nazo zinaendelea, lakini kule eneo ni kubwa zaidi kuliko hapa, mara 10 ya hapa.
Ndio. Ndio.
Sasa mpango huu umeshazinduliwa wa kuanza na maeneo mengine nje ya Dodoma. Kwa hiyo itakwenda karibu kwenye kila mkoa, watakuwa na maeneo ya BBT ambao vijana kutoka kwenye mikoa husika Watakuwa incubated pale.
Unatamani nini kupitia serikali, lakini wizara ambayo inasimamia kilimo ifanye zaidi?
Kama wataendelea kupanua zaidi programu hii ili iende mbali zaidi, kama ikifika kwenye kila wilaya, kwa sababu sasa hivi ni mpango ambao tayari umeshaanza kuingia kwenye mikoa.
Ndio.
Kwa hiyo karibu kila mkoa watakuwa na maeneo yao ambayo yataweza kuchukua vijana wa mikoa yao kufanya kazi kwenye yale maeneo ya pamoja. Lakini ikienda kwenye wilaya, maana yake ni kwamba mpango utakuwa ni mkubwa zaidi, kwamba kwenye kila wilaya vijana wa wilaya ile wanaweza kunufaika na huu mradi. Na hiyo ni kwamba tutakuwa tumewafikia watu wa chini zaidi, kwamba kwenye kila wilaya watu wanakuwa wanakusanywa kwenye eneo fulani wanafanya hiyo kazi.
Naam. Mtazamaji na msikilizaji wa CFM Radio, hili ni bwawa kubwa zaidi ambalo linapatikana hapa kwenye mpango madhubuti, mpango mkuu wa serikali kupitia Wizara ya Kilimo ambao wamewekeza fedha nyingi kweli kweli hapa. Bwawa hili lina ujazo wa takriban lita milioni 25 mpaka 30, sijakosea ambalo litahudumia shamba la ekari zaidi ya ekari 200 ambazo tumekwenda kuziona na zinafanya kazi vizuri kabisa.
Ndio.
Kwa hiyo ni mpango mkubwa wa serikali. Kwa hiyo sisi kutoka hapa kwenye bwawa hili kubwa zaidi tuseme tu hatuna la ziada.